Nchini Tanzania, katika ulimwengu wa burudani hasa muziki, ukitaja wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi katika muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania kwa ujumla, huwezi kuacha kulitaja jina la Zuhura bin Soud almaarufu kama Zuchu. Zuchu ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana, si tu ndani ya Tanzania, mipaka ya Afrika Mashariki, bali ni kwa Afrika na dunia kwa ujumla. Amekuwa ni miongoni mwa mabinti ambao wametengeneza majina, lakini pia na heshima yake kubwa sana kwenye ulimwengu wa muziki. Hii haimuondolei kwamba hawezi kupata ukosoaji, hawezi kupata changamoto ama shida mbalimbali katika karia yake. Hivi karibuni alifanya mahojiano na kituo cha Wasafi FM ambacho kinamilikiwa na CEO Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, ambaye anahisiwa pia kuwa ni mpenzi mchumba wa Zuchu. Sasa katika mahojiano hayo Zuchu aliulizwa kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz, jambo ambalo wengi tunalifahamu kwamba mahusiano yao yana sintofahamu, lakini pia walikuwa na changamoto kubwa ambayo ilipelekea Zuchu mpaka kuondoka nyumbani na tulikuwa tunafahamu hilo. Sasa mara baada ya Zuchu kuulizwa swali kuhusu Diamond Platnumz huku akihusishwa na Sarah, mpenzi wa zamani kabisa wa Diamond Platnumz, Zuchu alichokizungumza alisema, watu wengi walisema mimi nimeondoka nyumbani kwa sababu ya issue ya Sarah. Ukweli ni kwamba nisingeweza kuondoka kwenye nyumba yangu kwa sababu ya mtu ambaye ameachwa na yuko nje. Kwa lugha nyepesi alionyesha dhahiri kwamba Zuchu anajiamini sana kwamba Diamond Platnumz hawezi kumwacha kirahisi kama watu wanavyofikiria, isipokuwa walikuwa na shida zao mwenyewe. Ilipozungumzwa kuhusu kukumbatiwa pamoja na kupigwa kisi hadharani na Diamond Platnumz, Zuchu alisema yeye wala haimsumbui na haofii lolote juu ya hayo mambo. Sasa baada ya mahojiano hayo, Sarah aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz mpaka kuimbiwa wimbo, wengi tunafahamu alitrend sana mwanzoni mwa huu mwaka, na yeye akapita kwenye ukurasa wake wa Instagram, ni kama kamtolea povu Zuchu, kamnyea vibaya mno. Nikinukuu alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, alianza hivi: ndoa imeombwa chumbani mkiwa ndani ya shuka moja, hujaelewa. Imeombwa kwenye mastage, hujaelewa, na sasa inaombwa maredioni. Hebu muoeni jamani, tupumue. Ha, mbona kinga? Siwezi kukutoa kwenye nyumba yako na huku unalilia ndoa. Nyumba ipi sasa? Kaweka alama ya kucheka akasema nyie. Anasema kutakata siku mbili tatu basi imekuwa ni shida. Watu husahau walikotoka nyie. Nilale mie. Akaendelea akasema hivi, eti siwezi kumtoa. Wapi hapo? Kwanza ncheke. Kupendwa kipaji changu, sijawahi kufosi wala kufanya lolote lile. Wanaonijua wanajua vizuri na wanalijua hilo. Hello. Akaendelea akasema hivi nilivyo ndo alinipenda na sidhani kama kuna mtu aliwahi kupendwa nilivyopendwa mimi. So we ukinidharau, yeye ananiheshimu mpaka basi, na kila mtu analijua na analiona hilo. Akaweka hashtag team no kufosi. Huyu ni Sarah ambaye tunafahamu alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz na alikuwa na mahusiano na Chibu Dangote. Sasa Sarah alikuja kujibu ama kuandika hayo kutokana na kile ambacho mwanadada Zuchu alikuwa amekijibu kwenye mahojiano ambayo aliyafanya na Wasafi Media. Yawezekana ukahisi ni jambo dogo ama ni jambo la kawaida, lakini kwa watoto wa kike ni ishu kubwa sana, na ukizingatia ni watu ambao tayari wameshapita kwa mwanaume mmoja na ni watu ambao tayari wameshakuwa na majina na wamezungumzwa vibaya mno. Of course Zuchu alizungumza kabisa kwamba yeye hawezi kuyumbishwa na maneno ya watu wala hawezi kuyumbishwa na chochote kile kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Na ukipita kweli kwenye ukurasa huo wa Sarah mpaka sasa bado anayazungumza. Lakini pia akaendelea Sarah akasema hivi, anayepamiliki hapo ni mpenzi wako, angekuwa na kuogopa kihivyo maex wasingeingia hapo watakavyo na kuongea watakavyo, eti mbingu na ardhi nyie siyajui kwa kweli. Hivi nilivyo ndo alinipenda, na kama nilivyokuambia anasema kama unadhani kuna mtu aliwahi kupendwa nilivyopendwa mimi, so sidhani wewe unanidharau, lakini yeye ananipenda Vivyo hivyo. So aliandika mambo mengi sana na ameandika mambo mengi mno Sarah. Ni wazi kabisa hata ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram inaonyesha dhahiri alizamilia kumjibu Zuchu. Sasa Zuchu hajaonekana kujibu tena hilo. Yeye yuko busy kwenye kuandaa usiku wa Hujanizidi, na ukiangalia Hujanizidi ni moja kati ya nyimbo ambayo anaifanyia promo kubwa sana, na watu wengi wakahisi basi inaweza kuwa ni message moja kwa moja kwa Sarah ambaye kwa namna moja ama nyingine ameonyesha dhahiri kwamba yeye hahofi lolote, haogopi chochote na wala hamuogopi Zuhura bin Sud Sarah. Sarah ameendelea kumtikisa Zuchu kwa namna moja ama nyingine, na hili kwenye kujibu kwake imekuja kuonyesha wazi sasa kwamba kwa namna moja ama nyingine anaendelea kuilazimisha ile beef ambayo huenda Zuchu alikwepa. Kiukweli mara baada ya ile event Zuchu aliondoka nyumbani, alienda kuendelea na maisha mengine, na watu wengi walihisi kwamba anaweza asirudi tena. Si hivyo tu, yeye mwenyewe Zuchu alitangaza kwamba hawezi kuwepo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz tena kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kumheshimu, anaruhusu watu wanamzungumzia vibaya, na alizungumza mambo mengi sana, na bahati mbaya sana ubaya huu aliokuwa anazungumza ulikuwa unazungumza pale pale Wasafi Media. So ni udhahiri kwamba radio ambayo anaimiliki mchumba wake, radio ambayo anaimiliki mpenzi wake, ndo radio hiyo hiyo inahusika katika kumnyong'onyeza nadhani ama kumvunjia heshima kama yeye ambavyo alizungumza. Kilio kikubwa cha Zuchu ni kwamba amevunjiwa heshima, hajapewa thamani anayoistahili na wala hajapewa nafasi ya kuonekana kama mume halali wa Nasibu. Sasa naomba nipite kidogo kwenye baadhi ya comments, watu wanalizungumziaje hili? Au labda ni kumpitisha kwenye kauli ambayo aliizungumza Zuchu. Kwa mfano, kuna moja kati ya peji ya udaku hapa iliposti maneno ambayo ameyazungumza ama aliyazungumza bidada Sarah aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz zamani. Yenyewe inasema hivi: Sarah, katika hili uongetulia tu, hakuna namna ya kumjibu, huyo ndiye mali ya Simba kwa sasa. Huyu mwingine akasema, do jamani, watu kwa kupita na upepo, hajataka kunyamaza mdada wa watu, hataki kuonewa. Huyu mwingine akasema, akina Zuchu bwana, wewe ungesema tu sikuondoa kwa sababu hiyo, kulikuwa na haja gani ya kuyazungumza haya yote? Huyu mwingine akasema, ulichokisema ni kweli, sidhani kama pana ndoa pale, atake asitake, ila naye Nasibu akakatoto kamemkamata. Anyway, ni maneno mengi sana. Wengine kuna maneno mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa, vitu kibao vimetajwa humo ndani, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo hakukuwa na maelewano ya moja kwa moja. Sarah hajataka unyonge, na Zuchu mwenyewe pia ameamua kuwatolea uvivu wale wote ambao wanaamini yeye anaweza kumwacha Diamond Platnumz kirahisi zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine, naamini kuna jambo lolote ambalo unaweza ukalizungumza ama unaweza ukachangia, tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo, Hatua TV. Hatua TV with you.